Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Asante sana kwa kuendelea kutuchagua. Sema nimekuwa nikikutana na DMs nyingi sana kipindi cha Instagram yangu ya Danzo TZ, watu wakiwa wanatamani kutaka kupata ufafanuzi na uchambuzi mkubwa zaidi kuhusiana na ngoma ya Richard Mavoko, ngoma ya Babylon. So nikamwambia sio case, kwa sababu hata hapa Sam Misago, sehemu ambayo tunapeanaga ma stories mob, kuna kitu kinaitwa uchambuzi, whereby tunapata nafasi ya kuchambua baadhi ya mistari pamoja na video ya msanii ambayo ameiachia. So nikaona isiwe tab kwenye uchambuzi leo, nikusogezee ngoma ya Richard Mavoko. Ngoma inafahamika kama Babylon na ni track ambayo imetoka video pamoja na audio yake, inapatikana YouTube ya Richard Mavoko. Now time big thing, mimi ni Danzo, update kwa kila siku. So tuanzie hapa, track imekuwa produced by Abidadi, moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana this time kwenye game ya Bongo Flava, kipande cha production, yani kama producer. So verse ya kwanza inafunguka, anasema natoka Bongo wala so Kongo, mida ya fisi na maza tunauza gongo. Ni kama vile anataka kusimulia lifestyle ambayo yeye anatokea, kwamba anatokea Tanzania, maisha fulani hivi ya maseke sana, maisha ambayo mtoto wa kiume au mtoto wa kike inabidi akae na bi mkubwa mida ya midnight sana, auze biashara haramu ya kuuza gongo na mama yake kwa sababu ya maisha ambayo ni maseke.
Toka Bongo wala si Kongo, mida ya fisi na maza tunauza gongo, life fombo, watu wana nyongo, upate kitu kidogo upigwe dongo.
Ukisikiliza audio ni kama vile anataka kukusimulia maisha ambayo amepitia, then jinsi ambavyo amekutana na msoto, alafu anajaribu kumwambia tu huyo mwamba fulani kwamba huko ambako unatoka wewe, wewe toka, na ukitoka mwanangu usirudi, sema utakutana na 1 2 3. Ni kama ka story fulani hivi ukikasikiliza kwenye audio, na ni moja kati ya track ambazo mimi nimekuwa nikizisikiliza sana. So humu ndani anasema anatokea Tanzania ambako maisha yake halisi ni magumu kinyama, ambako anafikia level inabidi tu auze gongo na bi mkubwa wake. Lakini kwa ukubwa zaidi ni kwamba watu ndani wana roho mbaya sana, ukipata kitu kidogo lazima wakufanyie ubaya. So anakwambia natoka Bongo wala sio Kongo, mida ya fisi na maza tunauza gongo, life lofongo, watu wana nyongo. Umeona bwana? Kwa hiyo watu wana roho mbaya kipande hicho ambacho maisha yeye anataka kuyasimulia. Lakini verse hiyo hiyo moja bado anaendelea kumwambia huyo mshikaji kwamba usilazimishe beef, maana sisi ni wafanyabiashara na kama hautakaa sawa mwanangu, utapotea. So anakwambia usije force battle, mimi ni businessman, utacheza mdako kama utashindwa kushine.
Usije force battle, mimi ni businessman.
So anajaribu tu kumwambia kwamba oh mwanangu wewe, wewe usiforce battle bwana, mimi ni mfanyabiashara, so naweza nikakupoteza na ukashindwa kufanya kile ambacho ulikuwa unatakiwa kukifanya kama utashindwa kushindana na mimi, kama utashindwa kushine. Mo Father anaendelea kusema kwamba hapo kuna watu wanaishi kibabylon, yani wanaishi kibabylon system, na wanachokifanya wao ni kwamba ukiwa una nguvu watataka kukupoteza, na wenyewe wanasema ukiongea sana, kuongeaongea sana, kelele nyingi, mwenzake chura. So anakwambia wanaishi kibabylon system, jifanye una nguvu upewe wazimu. Alafu anasema kelele nyingi mwenzake chura, na kama utajaribu kuforce king, watakunyima hadi kula.
Nasema kelele mwenzake chura, ukijaribu kuforce kingi utanyimwa hadi kula.
So washikaji ni kwamba wanaka system kao ambako wenyewe wanakaita ka Babylon system. Hapo sasa anakuja anamsimulia huyo mtu ambaye yeye alikuwa anataka kumsimulia, yani kama anafikisha ka story kwa mshikaji kwamba hapa wanasemaga kelele nyingi bwana, mwenzake chura, na kama utajaribu kuforce king, watakunyima mpaka chakula. Yani hao washikaji watakukazia sana, utashindwa mpaka kula. Mo Father mshikaji anaendelea kusema kwamba wewe mwanangu, wewe ukitoka hata usirudi, watakupa maseke makusudi ili mradi tu wakutoe kwenye mudi. So anaendelea kumwambia kwamba mshikaji, wewe mwanangu, kama wewe unatoka, wewe toka zako tu, ila ukitoka mwanangu hata usijaribu kurudi, na hao jamaa pia watakupa maseke. So inabidi uwe attention, inabidi ukae kwa akili, kwa sababu hao jamaa watakupa maseke mengi sana kama utatoka.
Mwanangu ukitoka usirudi, fanya tutupate dish tuishi gudi. Bas.
Alafu Mo Father anakwambia kila anapokwenda yeye wale wahusika wanajificha. So kama vile kila sehemu ambazo yeye anaenda wahusika wanajificha, sehemu ambazo anaenda kuomba labda msaada au sehemu ambazo anaamini atapata msaada, wahusika wanajificha. Alafu masnichi wanazima taa, yani kama wanamzimia data hivi. Hapa watu wengi pia walikuwa wamechukulia kama kuna uwezekano pia kuna sehemu ambazo Mavoko anaongelea kwamba anaenda alafu wale wahusika ambao wanatakiwa wampokee wanajificha kwa sababu kuna masnichi washazima data, washazima taa na nini na nini. So anaendelea kujaribu kumwambia mshikaji Ambaye anatoka kwa hao wana ambao wana Babylon system akae vizuri, kwa sababu hao jamaa watakuja kumpoteza. Kila sehemu nayo timba wahusika wanajificha, masnichi wanazima taa, nikiwa ndani na maniga hawa mambwiga walofika lazima tu watashangaa. So anasema pia na yeye akiwa kwenye 50 zake washikaji wanavyokuja lazima washangaze, labda pengine kwa kufanya mziki mzuri na nini na nini. Alafu anaendelea, kuna kikoras kinaendelea endelea, mwisho wa siku pia anaingia kwenye verse ya pili ambako humu ndani pia anaonyesha jinsi gani yeye maisha yake yalivyokuwa ya kigumu, unaelewa? Kwenye verse 1 alikuwa anaelezea jinsi gani ambako maisha yao maisha ya nyumbani kwao ni magumu mpaka anafikia level kuuza gongo. Alafu anakuja kumwambia mwamba kwamba wewe kama unatoka huko, wewe toka tu, lakini hao wamba watakuzingua. Wamba gani? Hao washikaji ambao wana maisha ya kibabylon, wanaishi kibabylon system. Kwenye verse ya pili anaendelea kutuambia kwamba yeye ametokea kwenye maisha magumu, so sio mshikaji anapenda kuonewa, sio mshikaji anapenda kuona mwenzake labda anaonewa au yeye mwenyewe kuonewa. Anakwambia kwetu hatuwezi kuvumilia ngumi na panga mkononi. Anakwambia kwamba yeye hawezi kuvumilia kabisa kupigwa au kuonewa wakati ana uwezo wa kupigana au uwezo wa kumpiga huyo mtu ambaye anamuonea. So hicho ni kitu kia ambacho hakiwezi. Kwenye verse pia anasema
Hatuwezi kuvumilia ngumi na panga mkononi.
ukiendekeza mapenzi utapakuliwa uwe bwege mtozeni. So pia anampa warning kwamba huyu jamaa, oya sikiliza, kama utaendekeza mapenzi mwanangu atakuja kufanya kitu kibaya, afu wewe uje kuonekana miyeyusho tu hapa kitaa. Anakwambia nginja nginja wanachinja, usije ukayumba, ila kama utakuja na ndinga we paki kwenye jumba. So hapa anajaribu pia kumwambia huyo mshikaji kwamba hawa jamaa ni watu wabaya na huwa wanaua kabisa. So inategemea wanaua kipaji au wanaua kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo nginja nginja wanachinja, usije ukayumba. Lakini pia anasema ila kama utakuwa una mali au utakuwa una pesa yoyote, jaribu kama kuificha hivi. So anasema kama utakuja na ndinga paki kwenye jumba, yani ficha kile ambacho utakuwa unakimiliki at that time. Ila mwishoni pia hapo nimepapenda kwa sababu ni verse moja, ni inspiration verse. Anasema cha kwanza mimi nikipata na wanangu tujimwage, na nyumbani kwa maza lazima nikazimwage. So anasema lakini yeye pia katika haya yote ambayo anayapitia, akipata tu lazima wakumbuke washikaji zake ambao ameaso nao, lazima wakae chini watafute mtonyo mrefu wajiminyie. Lakini mbali na hapo lazima amkumbuke mamake mzazi, so nyumbani lazima kazimwage. So ukienda zako YouTube kuitazama video iko chini ya YouTube channel ya Billionaire Kid ambayo pia ni lebo ya Richard Mavoko, na mpaka sasa hivi ina watazamaji zaidi ya 210,000 na ina likes zaidi ya 8,000 na dislike zaidi ya 284. More funny kwamba ukiangalia video utagundua ni video ambayo imeshutiwa kiswazi sana, video ambayo imeshutiwa kimtaani sana. Nimependa sana, kuna shot inapigwa, Richard Mavoko yupo kwenye kama bajaji hivyo, ni bajaji kali sana. Mavoko amekaa chini kama ananyolewa hivi au anasukwa na huyo bibie. Shot imepigwa kwa nje, bonge moja la shot nimeipenda. Nimependa shot pia ambayo yuko juu hivi, yanaonekana mabati ya mtaani. Yani ni shot, ni video fulani imechukuliwa kimtaani sana. Kuna sehemu Mavoko anaonekana anavuta sigara, ile real life ya mtaani imeonekana humu ndani kwenye video. Nimependa sana. Lakini pia nimependa kwenye verse ya pili kuna video, I mean, kwenye video inaonyesha sehemu jamaa anakula bata na wachumba. So ndo kama vile yani yeye akipata lazima wajimwage, anakula zake bata na wachumba, alafu kila kitu kinaendelea kuwa poa sana. Kwenye video kuna wachumba kadhaa wanaonekana humu, ikiwa inaonyesha kwamba mwamba bado yeye pia ni mtu wa kupati. Mbali na hivyo, hii ni moja kati ya ngoma ambayo inaenda sana now time. Watu wengi wamekuwa wakihusisha hii video au hii ngoma na kile ambacho kinaendelea WCB Wasafi, ukizingatia Richard Mavoko alitoka WCB Wasafi. So ni kama vile anamwambia Harmonize, kwa watu wengine ambao wanachukulia ni kama vile anamwambia Harmonize kwamba wewe mwanangu, kama wewe unataka kutoka WCB Wasafi, wewe toka tu, lakini kutakuwa kuna 1 2 3, hawa jamaa watakubania, hawa jamaa watakuzingua, hawa jamaa watakunyima ugali, na kama hautakaza unaweza ukajikuta unaishia kuwa mieyusho tu. Watu wengi wamekuwa wakiconnect na hicho, ndio maana anasema mwanangu, wewe ukitoka usirudi, fanya tu tupate dish tuishi good, yani fanya tu tupate mtonyo mrefu, tupate pesa tu tuishi vizuri. Watakupa maseke kusudi ili tu wakutoe kwenye mudi, ila hawa jamaa pia watakuzingua, watakuletea mieyusho, watakubania baadhi ya sehemu. So watu wengi wamekuwa wakihusisha hivyo, ingawa Mavoko mwenyewe hajaweka wazi kwamba ndio hivyo au nini, au pia pengine ni utunzi tu ambao huwa unatokea, lakini mashabiki ndio huwaga wanakuwa wana hiyo misemo au hiyo tafsiri yao wao wenyewe, which pengine inaweza ikawa sio kweli au ikawa kweli. Lakini ni bonge moja la video, kama bado haujaitazama pita now time kupitia YouTube channel ya Richard Mavoko ambayo ni Billionaire Kid, alafu itazame video. Ngoma inaitwa Babylon.
So swala la msingi ni kuhakikisha unachekiana nayo, alafu unaniambia wewe pia kwenye video na audio yake nini umekikubali sana, mstari gani umeukubali sana, na kama kuna mstari ambao ni mkali na mimi sijapita nao hapa, make sure unanidondoshea, na kama kuna short kali mimi sijapita nayo, make sure pia unanidondoshea ili kile kitu kiwe sawa mwanangu. Sema cha msingi ni kwamba sasa hivi wasanii kibao wamekuwa wakiachia ngoma, so na mimi nitakuwa naendelea kuzidondosha zile ambazo unatamani wewe kuzifahamu, kuzichambua kwa ukubwa, ili na wewe upate kuzielewa kwa uzuri zaidi. Mimi naitwa Danzo, update yako kila siku. Make sure una subscribe YouTube channel yetu @Samisago, na kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook tunatumia Sam Misago, Twitter tunatumia Sam Misago TV.
Sam Misago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.